Ama kweli ushoga wa mjini kazi kweli kweli. Maana wakati sisi tunaona sekeseke la Hamisa Mobetto kutengwa na mtoto wake Dylan, kumbe bana kuna vitu vingi nyuma pazia ambavyo vilipelekea yote ambayo tumekuwa tukiyaona kutokea. Actually mnakumbuka lilitokea sakata la Diamond Platnumz kumkana Dylan kimafumbo, lakini pia ukiacha hivyo Mpoki kumtangaza Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz, na of course kumekuwepo na series ya matukio ambayo imekuwa ikipelekea story za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa sasa kinachovuma ni kwamba kuna rafiki wa karibu sana wa Hamisa Mobetto ambaye saizi ni rafiki mkubwa sana ama wa karibu sana na familia nzima ya WCB Wasafi, Mama Dangote, Esma na watu wote wa karibu wa Diamond Platnumz, na yote ni kwa sababu ndiye aliyemwaga ubuyu wa Dylan kutokuwa mtoto wa Diamond Platnumz, na yeye ni kwa sababu alikuwa mtu wa karibu wa Hamisa Mobetto, hivyo familia iliweza kuyakubali maneno yake kiurahisi sana na kupelekea kutengwa kwa Hamisa Mobetto. Sasa Hisi ameelezea kinagaubaga kile ambacho kimetokea, akidai kwa kueleza hivi: ukisikia ushoga wa mjini kazi, jamani, mambo yalikuwa zamani. Ushoga ni unafiki. Katika mabinti wanafiki na wauaji wa kimya kimya ni huyu binti ambaye anaitwa Priska Kisuda. Yaani huyu alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Hamisa Mobetto. Nadhani Hamisa anajutaga sana kumfahamu na kuunga ushoga na huyu mtu. Hata alipokuwa Dubai, Hamisa alikuwa anamtumia clips Priska anazirusha na kumrusha roho Diamond Platnumz na kushare siri kibao. Yani Hamisa na huyu walikuwa marafiki sana kiufupi, na walishare siri kibao. Baada ya muda, binti njaa kali ikamsumbua, maana hata genge tu la kujishikiza hakuwa nalo. Akainua makalio yake taratibu mpaka kwa kina Mama Dangote na Esma Platnumz, akawasimria siri zote za jeshi baina yake yeye na Hamisa mpaka za mtoto, na akathibitisha kuwa sio mtoto wa Diamond Platnumz. Taratibu familia ya Diamond Platnumz ikaanza upekuzi kwa maelekezo ya Priska Kisuda, wakaamini mpaka leo wamefanya Dylan amekataliwa na Diamond Platnumz kwa ajili ya maneno ya kuaminishwa na mashoga tu. Ushoga wa mjini kazi. Mabinti Tanzania, acheni mambo ya ushoga tena, unajimaliza kila kitu. Leo hii anathaminiwa yeye Priska kwa umbea alioupeleka na amekatili mtoto wa Hamisa kuwa wa Diamond Platnumz kwa maneno yake kabla ya kuthibitisha na kujiridhisha kwa vipimo, lakini tayari kutokana na ukaribu ambao Priska Kisuda na Hamisa walikuwa nao, imekuwa rahisi sana kwa familia ya Diamond Platnumz kuamini yote ambayo ameyasema, na saizi yeye ni moja kati ya watu wa karibu sana wa hii familia, huku mtoto Dylan akiwa anaendelea kuzushiwa stori za hapa na pale daily kwa sababu tu ya maneno ambayo ameyasema Priska Kisuda na kuiaminisha familia kwamba yule mtoto sio wa kwao. Ukizingatia pia Hamisa Mobetto amekuwa akigoma kufanya DNA kwa mara nyingine, hivyo doubts zao zimeendelea kuweka vikwazo, na kutokana na yote imeendelea kuthibitishwa the other way around. Leo hii anathaminiwa yeye Priska kwa umbea aliyoupeleka na amekatili kabisa maisha ya Dylan, na saizi mtoto amekataliwa na Diamond Platnumz hataki kabisa kumlea. Sasa yeye ndiye kajiweka karibu na hiyo familia baada ya kumharibia mtoto wa watu uhusiano na baba yake. Jamani, malipo ni hapa hapa duniani, yani yatamkuta siku moja, naamini kwenye kalma. Sasa hivyo ndivyo yanaelezwa yanayojili kwa Hamisa Mobetto, na kumbe sakata hili limefanywa kwenda viral na rafiki wa karibu kabisa akifahamika kwa jina la Priska Kisuda, ambaye pia lately ameonekana kuwa karibu sana na Haji Manara, huku baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wakianza kudai kwamba huyu Priska kwa sasa anamegana kisera ama chini kwa chini na Haji Manara, na huenda tukasikia ndoa nyingine tena kwa Haji akiwa anamuoa huyu Priska Kisuda. Lakini pia inatajwa na kusemekana kwamba mrembo huyu huyu Priska Kisuda pia alikuwa mmoja kati ya watu wa karibu sana wa kwake Rushaynah. Sasa utajiuliza kwa kiasi gani huyu mwanamke ni nyoka kama amemsaliti Hamisa Mobetto na kumwaga siri zake na finally kuwa na ukaribu na familia ya watu ambao ni wakwe wa kwake Hamisa Mobetto, tunaweza kusema hivyo. Lakini pia muda huo huo, wakati shoga yake Rushaynah akiwa anaachika kwa Manara, yeye ukaribu wake unazidi kukolea sana kati yake na Manara, na ameendelea kufanya doubt za kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kutokana na hii story ambavyo ilivyo na inavyoendelea kuleta mikanganyiko, una lipi la kusema mpenzi mtizamaji? Maana kiufupi yanayosikika kwenye yote ambayo yanaendelea ni mengi. Wakati huo huo yameendelea kusababisha story mob kwa social media na hivyo kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japo kuwa tu muda ndio umekuwa hautoshi hivi. Sasa nataka unipe maoni yako wewe unanifuatilia hapa hapo chini kwa box la maoni. Fanya hivyo kupitia hapo kwa box la maoni, na nakuhakikishia kabisa obviously nitapitia hapo kuweza kuyasikia yale uko nayo wewe kwa mind kuhusiana na hili lote nililolisogeza kwa muda huu. Kingine naomba nichukue fursa hii kukukumbusha, lakini pia kukusihi wewe uliotenga muda wako kupitia hapa kunifuatilia mimi. Nafurahi na kukushukuru sana kwa sapoti yako. Hivyo tafadhali na kuomba endelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo actually ningeliweza kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikisema kwa heri.